Jukumu ambalo nipo nalo ni kukufahamisha na kukujuza taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Endelea kututazama na kutufuatilia kwa kila taarifa na kwa kila habari ambayo tunaendelea kukujuza na kukufahamisha yale yote ambayo yamejiri na yale ambayo yanatarajia kujiri. Katika tetesi za usajili ambazo zimekwisha kuendelea na bado zinaendelea, nimeona pia nikusogezee kuhusiana na mchezaji au kiungo wa Akwa United FC Udohtop David, raia wa Nigeria, yupo kwenye pipa kuja nchini Tanzania kwa ajili ya majaribio ya kujiunga na klabu ya Simba Sport Club. Udoh mwenye umri wa miaka 22 atacheza mashindano ya Mapinduzi Cup katika vipengele mbalimbali ambavyo vitaendelea kwa ajili ya kuonekana katika kuleta kile ambacho Simba wameendelea kukitazamia. Lakini kiungo huyu ambaye ni miongoni mwa vitu ambavyo umeonekana Simba kukitazamia ni kumpata kiungo huyo ambaye ni bora zaidi na kiungo ambaye ataleta kile ambacho kitaweza kusaidia na kuwasababisha Simba kuleta matokeo mazuri na kuweza kuleta kile ambacho wanapaswa kukileta. Lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na ujio wa mchezaji huyo ambapo tayari tumekwisha kumuona Shiboub ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia Udohtop David anatarajia kutua ndani ya klabu hiyo kwa ajili ya kuendeleza kile ambacho anapaswa kukifanya ili kuleta yale ambayo Simba wamekuwa wakiyatarajia na kuyatizama kwa muda mrefu ili kuweza kuleta matokeo ambayo tayari Simba wanayo katika namna moja au nyingine kwa ajili ya kusababisha Simba kuendelea kupata wale ambao wanaohitaji na kuwatazamia kwa muda mrefu. Huyu ni miongoni mwa viungo wazuri sana kutoka Nigeria ambapo ana historia nzuri ya kufanya vizuri na kuendelea kutazamia ni kipi ambacho anaweza kukifanya ndani ya Simba ili kuleta matokeo yaliyokuwa bora zaidi. Simba nao wakiwa wameendelea kumtazamia na kuweza kufanya naye mazungumzo ya hapa na pale kwa ajili ya kumpata mchezaji huyu ili kuleta yale ambayo Simba wamekuwa wakiyatazamia, huku tayari ambapo Shiboub tayari amekwisha kujiunga na Simba Sport Club na amekwisha kuanza Mapinduzi Cup ambapo aliweza kucheza takriban dakika 15, lakini naweza kusema kiwango chake kiko pale pale. Labda tuangalie katika fitness yake itakuja kuwaje, lakini kuhusiana na kutafuta nafasi kuchukua kile ambacho anastahiki kukifanya ameweza kukifanya, na sasa hivi Simba wakiendelea kumtazamia mchezaji huyu ambaye ni Udohtop David kwa ajili ya kuja kuisaidia Simba katika sehemu ya viungo ili kuleta yale ambayo yatakuwa ni bora zaidi ndani ya klabu hiyo. Kwa hiyo sasa tayari amekwisha kuwa miongoni mwa wachezaji ambao tayari amekwisha kusajiliwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, huku akiendelea kusubiri ni kipi ambacho wataweza kukipata baada ya mchezaji huyu kutua Tanzania, lakini akiwa amesaini mkataba wa miaka 2 kwa tetesi ambazo nimeweza kuzipata, lakini niliweza kutafuta nafasi ama wasaa kuzungumza na CEO wa Simba pamoja na mwenyekiti wa Simba kuhusiana na usajili wa Udohtop David, kiungo huyo ambaye ni Mnigeria, kuweza kutua ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kuweza kutujuza kwamba kila kitu kinachotokea Simba ni swala la muda. Wakati ukifika mambo yatawekwa wazi kwa ajili ya kufahamishana ni kipi ambacho kinaendelea. Lakini kuhusiana na wachezaji ambao wamesajiliwa, tutaendelea kuwaona na kuwatizama katika dirisha dogo hili la usajili na kuweza kuwafahamisha ni kipi ambacho Simba kama Simba tumeweza kuwa nacho. Yalikuwa ni maneno ya CEO Barbara Gonzalez mara baada ya kutafuta mazungumzo naye pamoja na mwenyekiti wa Simba ambaye ni Toya Gan, baada ya kujua kwamba kuna ujio wa Udohtop David mwenye umri wa miaka 22 ambaye tayari amekwisha kusaini kandarasi ya miaka 2 kuitumikia Simba Sport Club. Endelea kututazama na kutufuatilia kwa ajili ya kuzipokea taarifa. Mimi niko hapa kukujuza na kukufahamisha yale yote ya kimichezo pamoja na burudani. Hakikisha umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote ambazo naendelea kukujuza na kukufahamisha.